Msanii Harmonize ametoa albamu ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi sana. Ametoa majira ya saa 6 usiku na watu wengi sana walikuwa wanaisubiri hii album, na bahati nzuri leo imetoka. Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo watu walikuwa wanasubiri kusikia kutoka kwenye hii album, inahusu nini, kuna vitu gani ambavyo Harmonize alipanga kuvifanya kupitia hii album. Na bahati nzuri Harmonize jana kupitia mtandao wa Instagram alikuwa anasikiliza wimbo mmoja baada ya mwingine, na kila wimbo alikuwa anauelezea kiundani zaidi. Lakini alipofika kwenye wimbo unaoitwa Serious Love, kwamba love ambalo lipo serious, Harmonize aliweza kuelezea kiundani zaidi. Na kwenye huu wimbo Harmonize ameimba maalum kabisa kwa ajili ya Kajala pamoja na Paula. Of course kama unakumbuka vizuri, mwanzoni kabisa mwaka huu 2021 kuna vitu vingi sana ambavyo tumeshuhudia kutoka kwa Harmonize pamoja na Kajala. Harmonize na Kajala walikuwa katika mahusiano mazito sana, mahusiano mazuri. Kila mtu alikuwa anatamani kuwa na mahusiano kama ya Harmonize pamoja na Kajala kutokana na vitu mbalimbali ambavyo walikuwa wanavifanya kipindi kile ambapo wapo katika mahusiano. Ilikuwa ni kila sehemu ambayo Harmonize atakwenda, basi nyuma utamkuta Kajala na pembeni pale utamkuta Paula. Sasa jana, leo hii Harmonize ameweza kufunguka kiundani kabisa namna ambavyo alimkosea Kajala, lakini namna ambavyo alienjoy maisha ya kipindi kile ambapo alikuwa yeye pamoja na Kajala katika mahusiano ya kimapenzi. Harmonize ameanza kwa kusema maneno yafuatayo. Amesema katika maisha yake yeye ameshawahi kuwa na mapenzi na mahusiano ya watu watatu ambao ilikuwa ni serious kabisa. Wa kwanza kabisa alikuwa ni Jacqueline Wolper, lakini pia akafuata Sara ambaye mwaka 2018 mwanzoni walifunga ndoa, lakini kwa bahati mbaya wakaachana. Na mwaka 2021 Harmonize akaenda public kabisa, akawa na mahusiano na mwanadada Kajala. Lakini anasema katika wanawake wote hao watatu ambao alikuwa nao katika mahusiano, anasema kipindi alichokuwa na Kajala ndio kipindi ambacho anakipenda, lakini katika wanawake wote anasema Kajala ndiye mwanamke ambaye alimpenda sana na alimpenda zaidi. Anasema samahani kwa wanawake wote ambao alikuwa nao, aliishi nao, lakini Kajala ndiye mwanamke pekee wa Harmonize ambaye alimpenda na alimjali sana. Na anasema sababu ya Harmonize kumpenda sana Kajala ilikuwa ni Kajala alimjua Harmonize jinsi Harmonize alivyo, alimjua vizuri, alikuwa anamjali sana. Hata Harmonize akirudi nyumbani kwake saa 9 anahakikisha kwamba Harmonize anaoga, anakula vizuri na vitu kama hivyo. Lakini pia ukiachana na hivyo, anasema alikuwa na good memories sana kipindi kile ambapo alipokuwa na Kajala, walienjoy sana kipindi kile ambapo alikuwa na Kajala. Lakini anaendelea kwa kusema anajutia sana kile kitu ambacho kilitokea kipindi kile. Of course kama unajua vizuri, Harmonize alikutwa akimtongoza mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, na hii ndio sababu kubwa kabisa iliyopelekea Harmonize pamoja na Kajala kuachana. Lakini Harmonize anaomba msamaha sana, anasema kuna mengi sana anatamani amwelezee Kajala, lakini anashindwa kwa sababu ni jambo zito alilifanya, ni jambo ambalo ni vigumu sana kusameheka. Basi moja kwa moja kupitia huu wimbo wa Serious Love ndivyo ambavyo Harmonize ameimba, ameomba msamaha na vitu kama hivyo, na anaumia sana kwa vitu vyote ambavyo amevifanya kwa mwanadada Kajala. Basi moja kwa moja kupitia Instagram ndio story ambayo inaongelewa sana sana, na mpaka sasa hivi tunasubiri kuona kwamba Kajala atajibu nini kwa Harmonize. Kajala atamsamehe Harmonize au itakuwaje? Kwa sababu kwa jinsi ambavyo Harmonize ameongea leo inaonekana kwamba hawajawahi kuwasiliana na Kajala kutoka kipindi kile walipoachana, kwa sababu kuna muda Harmonize anasema kwamba anampigiaga simu Kajala, hajamtaja jina, lakini amesema kuna mwanamke ambaye alimsumbua sana, anampigia sana simu lakini hapokei simu. Hii huenda watu wanahisi kwamba ni Kajala. Kajala anapigiwa sana simu na Harmonize, lakini inakuwa ni ngumu sana kupokelewa kwa sababu ya vile vitendo ambavyo Harmonize alivifanya kipindi kile ambapo yupo na mahusiano na Kajala. Kiukweli ni jambo ambalo lilimuumiza sana Kajala, lilimpa sana stress Kajala kipindi kile.
Alikuwa hajatulia, mara kuzunguka polisi, vitu kama hivyo, na ni jambo ambalo kiukweli kabisa liliasili maisha ya Kajala kwa upande mmoja au mwingine. Lakini si maisha ya Kajala tu, iliasili pia maisha ya Paula. Kama unakumbuka vizuri, kipindi kile walienda Uturuki, kipindi kile walikuwa Dubai kwa ajili ya shopping na nini, lakini walivyorudi tu Tanzania wakaanza kuzunguka polisi, vitu kama hivyo. Ilikuwa si nzuri kabisa kwa mtoto pamoja na mama yake. Hivyo Harmonize amechukua this time na kuomba msamaha kwa Kajala pamoja na familia yake nzima, yani Kajala pamoja na Paula, kwa kitu chochote ambacho kiliweza kutokea siku kipindi kile ambacho kilipelekea wawili hawa kuweza kutengana. Basi hapo chini ni kuombe uweze ukatoa komenti yako, unahisi huu ni muda sahihi kwa Kajala kumsamehe Harmonize au inakuwaje? Hapo chini naomba uweze ukatoa ushauri kwa Kajala, lakini pia toa ushauri kwa Harmonize baada ya kuomba msamaha kwa Kajala. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa ya Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni kuombe sana uweze ukasubscribe na kuminya alama ya kengele ipo hapo pembeni. Asante sana na karibu tena wakati mwingine.